Sasa hizi kwanza unapoangalia kama Kenya Antichrist ni wengi, na mimi labda nitashangaza watu na nitanaimu hata mmoja sasa hizi Israel, kwa sababu mimi napenda, mimi nasifanya kile Mungu ameweka ndani yangu.
Yes.
Sasa hizi kuna minister mmoja wa kaunti ya Nairobi, sijui anasema ni minister wa mazingira.
Mm.
Minister wa mazingira, I think ni wa kunini uchafu, anaitwanga Geoffrey Mosiria.
Mm. Mm.
Geoffrey Mosiria utakuta sana sana ako kinyume na gospel. Akikuta mahali kanisa linahubiriwa, atasema kanisa linapiga nini? Linapiga kelele. Anasema makanisa yatolewe mijini yapelekwe wapi? Mahali hakuna watu. Ni kazi ya kanisa kuhubiri, unahubiria watu. Uendi kupeleka kanisa kule kwa nini? Kwa jangwa, kwa wanyama. Misikiti, nauliza Mosiria hata panya ananisikiza. Misikiti ni ngapi kwa Kenya? Misikiti iko Kenya karibu kila mahali. Na kila msikiti wameweka horn speaker.
Mm.
Horn speaker. Baada ya muda kidogo kelele wa wale wakubaru, wale wakubaru. Mosiria hazungumzi zote kuhusu misikiti. Lakini akute kanisa liko mahali fulani, atasema kanisa linapiga kelele. So one of the antichrist ambaye anatumika sana na shetani ni Kenya sasa, yuko Nairobi, ni Geoffrey Mosiria. Nafikiri atanisikiza, na mimi nasema kama mtume, nasema nazungumza kama sauti ya Mungu. Na akikuja hata nitafute mimi nitamwambia mimi nazungumza kama sauti ya Mungu.
Mm.
Aniambie kwa nini hajaenda kwa msikiti, ambie wa msikiti watoe vile vitu unakuwa wamefunga pale.
Mm.
Lakini akienda kwa makanisa anasema kanisa yanapiga kelele.
Na mbona serikali imenyamaza? Ama serikali pia ni antichrist?
So, nao watu namba kubwa ya watu wengi serikalini saa hizi, wengi wao wanapata wamechaguliwa pale kupitia kwa nguvu za giza.
Ama watu wengi serikalini? Mm.
Hawajachaguliwa na Mungu, wamepitia kwa nguvu ya nini? Za giza. Na utakuta saa hizi kuna wengi ambao wakati wa kampeni, hata kuna wachungaji wengi ambao waliingia pale wakasema huyu amechaguliwa na Mungu, na wako na kampeni hivyo ati kwa sababu wamesikia sauti ya Mungu. Walikuwa wanataka kuwa karibu na rais ndio wapate nini? Ndio hizo makanisa zao zifandiwe na rais.
Ukisema wamechaguliwa na nguvu za giza. Kuna maana wametembea kama wale wachungaji wa biashara wenye wanaenda Nigeria, South Africa, Mombasa.
Wabunge wengi ukifuata historia kubwa, ili waende kufanya uchaguzi, wanaenda kulala kwa waganga wakiwa uchi, hata wengine wanalala kwa masanduku, kwa majeneza.
Mm.
Many of MPs utakuta wanaenda kule Tanzania kule, wanalala ndani ya majeneza. Wengine watu wanalala na nyoka the whole night, ama hata mtu siku 7 analala na nyoka ndiye akuja achaguliwe. Sasa akikuja huko unakuta kila mtu anasema ni fulani, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Na wengi hawachaguliwangi kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu ya sera zao nzuri. Wanachaguliwa tu kwa sababu ya zile nguvu za giza zinafanya nini? Zina attract watu kwao. Kwa bunge ya sasa, nikizungumza kwa bunge ya sasa, bunge ya sasa saa hizi siwezi kusema kuna mtu yeyote ambaye ni mcha Mungu. Hakuna mtu ambaye ni mcha Mungu kwenye bunge ya sasa, kwa sababu wengi wako mahali pale wameweka nafsi zao mbele, wameweka tumbo zao mbele. Hakuna mtu ambaye ameweka Mungu mbele. Hapana. Wakati ambapo financial bill ilikuwa inapingwa, wale wenyewe wote walijua ni mbaya, lakini waliweka tumbo zao mbele, wakaenda wakapatiwa kila mtu milioni mbili mbili wapitishe nini? Financial bill, na wakapitisha.
Bill.
So kama Mungu hakuingilia atumia wa vijana wa Gen Z, hiyo bill ingepitishwa.
Mm.
Lakini wote wako tu pale, namba kubwa pale nafikiri ni product ya nini? Ya kuzimu. Product ya kuzimu. Wengi wao sana pale ni watu ambao wako na evil minds.
Yes.
Yeah. Ni watu wako na evil minds. Na unakuta wengi waliingia pale hivyo na damu za watu. Mikono yao imejaa damu. Wameua watu wengine ndio waingie wapi? Kwa uongozi. Wengine watu wametoa sacrifice za watu ndio waingie wapi? Katika uongozi.
Tukiingia kwa sasa kwa sacrifice, umesema mtu anaenda Tanzania, Nigeria, wapi na wapi, wanarudi na nini? Kuna maji wanarudi nayo, kuna ring, kuna ni nini wanarudi nayo, kuna nguo. What do they come back with yenye hatuna sisi?
Nao hao watu wanapoenda kwa waganga, kuna kitu huwa wanapatiwa, wanaye kwa mdomo.
Mm.
Wakati anazungumza hivi kila mtu anasikia amempenda, kila mtu anampigia makofi.
Na humpendi kwa sababu ya mzuri ya nini ya kwamba kuna kitu mzuri. Akizungumza tu pale unasikia sauti ya mbunge ni mzuri, ni tamu, unashangilia sema fulani Oluoch nani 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 wafu nani sijui nani. Ama Maina sijui nani nani pale. Unashangilia kwa sababu kile anapoongea katika mdomo wake, hiyo mdomo unasikia ikiwa tamu sana. Na anaongea uongo uongo, lakini unaona akiwa mzuri mzuri sana. Saizi ukitaka kuangalia, nikiambia watu wenye wamechaguliwa kwa uongozi saizi ambao sera zao hazikuwa nzuri, mtu kama baba yao, unajua baba yao Waititu.
Yes.
Waititu tangu kitambo akiwa meya wa Nairobi, hata alikuwa anaonyeshwa kwa vyombo vya habari akiwa amepatikana na pesa haramu kama 200,000 kwa na inachukuliwa Kenya mzima, inajulikana Waititu ni corrupt.
Correct.
Akatoka pale akaenda kuwa mbunge, sijui alikuwa ni wa area gani hii? Wakati alikuwa anakimbiza waandamanaji na mawe na pisto.
So most of these leaders watu wanajua vizuri ni wabaya.
Ni watu corrupt, lakini bado wanafanya nini?
Wanatumia ile nguvu sasa.
Wanawachagua.
Then you talked about sacrifices. There are different types of sacrifices. Hapo pia ningependa nijue zaidi juu ni sacrifices zote zinachukuliwa ama zinakubaliwa.
Now unakutaga sasa, tuanze na sacrifice ya kwanza ya labda ya kule kwa shetani.
Yes.
Kama kuna watu ambao wanajua kutoa sacrifice ni wale watu ambao wanaabudu shetani. Kwa sababu hao ndio wanatoanga sacrifice ambayo iko na ambayo ni ya dhamana kubwa. Kwa sababu unafikiri wewe unaweza cheza na uhai wa mtu? Sacrifice ya uhai wa mtu. Wewe hata mwenyewe ukienda utoe wa mtu mwenzako ati ndamtoa kama sacrifice, hata akili yako itakuwa sawa? At least akili yako unakutaka haiwezi kuwa ya kawaida kabisa. Yaani utoe mtu, wewe unajua gharama ya mtu? Unaweza hesabu gharama ya mtu na pesa? Huwezi hesabu gharama ya mtu na mali. Wewe hujui kuna mtu akisikia mtoto wake anataka kufa, hata anaweza uza mali yake yote mtoto asikufe.
Na wewe unaitoa.
Na unatoa dhamana ya mtu. Atutoe mtoto wako first born utajirike. Utoe mke wako utajirike. Na wengi wanatangulianga na wazazi wao. Kwanza natangulia na mzazi, kama ni mama, kama ni baba, utajiri uanzie hapo.
Ukitoa mama, baba, wale watu wazito, hapo sasa ndio unakuwa na nguvu zaidi ama inakuwaje?
Sasa si unajua, si unatoa ile mtu ambao unapenda wa kwanza. Mtu wa kwanza umependa labda kwa maisha yako, si labda ni mama yako. Ama baba.
Na utoe labda mwenye wapendi ama mwenye wataki, hapo watakataa.
Hapana, hiyo haiwezi kubalika.
For real.
Haiwezi kubalika.
I thought binadamu ni binadamu.
Unapea no, unatoa kwanza mtu mwenye roho yako inapenda zaidi.
So it's real, watu huwa wana sacrifice wazazi, watoto, ni kitu real, ni kitu ina happen.
Yes. Utakuta mtu mmoja baada ya mama yake kufa, area hiyo anaanza kununua magari, ananunua mashamba, anakuwa na mifugo wengi baada tu ya mama yake kufanya nini? Kufariki. Na baadaye unakuta labda kama baada ya mama kufariki, utakuta labda brother yake ama sister yake.
After umetoa sacrifice ya kwanza, that's not enough for them.
No, no.
They'll need more and more and more and more and more and more.
Sasa sacrifice ile ya kwa shetani, ama ya Freemasons inamaanisha kwamba sasa wewe unapoanza kutoa sacrifice, hiyo sacrifice ina muda wake wa kutumika, sio permanently, it is limited for some period of time.
For some period of time.
Hiyo period ikiisha, unaambiwa sacrifice imefanya nini, muda wake umeexpire, umeexpire, so unahitaji kulete nyingine.
Depleted. Another one. So that's how you'll survive all through. Of which if you don't, what happens?
Utasema yeah, wewe mwenyewe unakuwa sacrifice.
Na sasa hebu ongea kidogo juu ya hizi ajali zinafanyika all over. Unapata ajali watu wote wamekufa, unapata
Sasa hii ajali ambayo sasa unakutaga watu wamekufa, Inakutanga mara mingi ni kuna wale watu sacrifice yao ni ya kupeleka damu.
Mm.
Eh? Unaambiwa sasa, unajua ufikisha kuwa ndani sasa unachaguliwa, unaambiwa wewe kazi yako ni kuleta damu. Hmm? Kuna wale wanapatiwanga kazi ya agent kama maagent sasa wa shetani. Si ati wewe umekuwa, kuna wale ambao wanapeleka watu, lakini kwanza kuna wale ambao wakisha kaa kule wanakuwa maagents wa shetani. Kuna wengine wanachukuliwa kama ndo agent. Kazi yako ni kusababisha gari ianguke. Gari ikisha anguka, hiyo damu itamwagika pale, hiyo damu inahitajika. So wewe kazi yako ni ya kutafuta damu, tafuta damu. Na utakuta sana wale ambao wanatafutanga damu sana sana watafutangi damu ya watu ambao wamezeeka. Sana sana watafutaga damu ambayo ni fresh. Damu fresh unakutanga ni wale watoto kuanzia miaka 30 kurudi chini, mpaka mwezi moja mahali pale. Ndio unakutaka kama gari imeingia vijana peke yake, wa youth peke yake, na ni basi. Wale youth kurudi salama ni ngumu sana. Wanasemekananga kuna damu mahali fulani fresh. Kuna hii gari ambayo ilitoka hapa sijui matatu, ilitoka sijui ni kutoka wapi. Ilikuwa imetengenezwa tu vizuri. Na ikabeba vijana peke yake walikuwa wanaenda party. So hao watu waliona kuna damu fresh iko wapi?
Mm.
Iko hapa.
Mm.
Hiyo gari ikufika.
Mm.
Silianguka.
Hawataki damu mzee, ile damu ya mzee yenye imezeeka.
Hapana. Hapana.
That's so sad.
Watu ambao wana sacrifice damu wanapelekaga damu fresh.
Mm.
Na ndio nakutaga wengi kwa labda kama ni hao wasichana wadogo hawa na ndio wanakuanga targeted sana. Wanapelekwa kwa hizi nyumba zinaitwanga ni BNB.
Airbnb.
Wakishaenda huko unakutanga huyu amekatwa, hana shingo, hana nini. Damu yenye ilikuwa inatakikana ilipatikana kwake.
Because there are so many cases of deaths, more so the young ladies, hao wasichana wadogo wa university, wa college, increase in their deaths zimekuwa mingi sana kwa BNB, kwa hoteli, wametupwa wapi wapi na wapi.
Yes. Bas. Yeah.
So all these are sacrifices.
Hizo zote ni sacrifice.
Yes.
Damu ambayo ni fresh.
Mm.
So na ndio unakuta sasa saa hizi watu ambao ni targeted saa hizi ni youth. Kwa sababu youth wengi saa hizi hawataki kufanya kazi, wanataka kutafuta pesa.
Mm. Ya rahisi.
Na wanatafuta pesa na njia yoyote.
Mm.
Haijalishi hiyo pesa watapata kupitia kwa mtu ndirika ya baba yake ama ni nani, bora pesa. Sasa
Msichana anapatana tu na mtu na ndio hivyo ameenda, hujamjua zaidi.
bas, Sasa nao wanakuwa wanajua sasa wao kwa saizi sana sana haja yao ni pesa. Wanakutana na mtu kwa labda ni kwa nini, kwa internet. Ile mtu wanakubaliana na wanaelewana.
Bora pesa.
Na anapewa, anatumiwa pesa ya taxi 5000. Anaambiwa nakutumia pesa ya taxi. Mtu akikutumia 5000 unaona kwamba huyu mtu yuko serious. Sio tumia 5000 na unaambiwa sasa ukikuja night moja ni 50,000. Sasa kwa hiyo 50,000 na kutumia 5000 ya taxi ya Uber.
Mm-hmm.
Na Uber labda atachukua shilingi 500.
Wanasema live short and sweet, na inaenda mbio mbio, inaenda enda haraka.
Bas. So kisha waenda huko basi kila mipango imefanywa.
As a man of God, let's talk about mental health. Imekuwa mingi sana, naona watu wanachizika, mara akili imefanyika aje, depression all over. Ni nini inafanyika? Ni magiza hizo vitu za kishetani na ni nini inafanyika duniani?
Mambo ya mental health sana sana ikuwangi ni jambo la kawaida. Utakuta watu wengi ambao wanachizi ni watu walikuwa werevu sana.
Kabisa.
Ni ngumu sana kukuta mtu mjinga kuchizi. Watu wengi wanachizi ni watu walikuwa na akili nyingi, watu wako na future kubwa. Watu ambao wamebeba destiny kubwa. So katika maisha, unaweza kwamba maisha ni spiritual, kuna wale wanaitwanga destiny killers. Wanapoangalia huyu mtu, na unakutaga wengi sana wanakuwa waenda wazimu, na wengi wao kwa familia, labda huyo mtu na mwingine anakuwa ni first born. Na mwingine unakuta sasa katika hiyo familia huyo ndiye amebeba destiny ya hii familia.
Mm.
Anaweza kuwa si first born lakini amebeba destiny ya hii familia. So kuna wale wanaitwanga destiny killers. Wale wachawi wanajua kumonitor kabisa. Familia inajua familia huyu tukimwacha asonge mbele, hii familia itainuka kwa kiwango cha juu sana.
Mm. Yes.
Hii familia watakuwa matajiri wa ajabu. Hii familia itajulikana kwa kiwango cha ajabu. So hao kazi yao ni kill destinies. So wanaenda wanatoa sacrifices zao kwa waganga kule, Na inapotolewa sacrifice zao inatolewa tu kinyume na huyu mtoto akuwe mwenda wazimu.
And then there is epilepsy, kifafa. Hii ni unazaliwa nayo ama unaipata ukigrow ama ni spirit pia ama?
Well, kuna vifafa ambazo labda zingine ni za familia. Sasa unakutanga hiyo ni generation, inatoka generation altars. Kwenye hiyo familia ni familia vifafa. So ni altars zenye ziko kwenye hiyo familia. So na unakutaka sasa zile altars kuna kitu ilisababisha. Kuna vile hiyo haikutoka tu bure ikaingia. Unakutanga is a kind of curse, a curse kwa familia.
Yes.
Kuna curse tu fulani kwenye hiyo familia, na unakuta labda kuna vitu ambavyo walikuwa wanaabudu kwenye hiyo familia, ama kuna vitu fulani ambavyo walikuwa wanafanya, kuna masacrifice fulani walikuwa wanafanya katika hiyo familia. So yale masacrifice inapofika mahali wengine wanapokosa kuendelea na ile sasa sacrifice. Unajua sasa, jambo la kwanza, kama nyinyi mlikuwa mnatoa masacrifice fulani, kuna vitu fulani mlikuwa mnaamini, mkiachana na yale madhabahu, inamaanisha kwamba you have to break it. Lazima muyabomoe, muyaharibu, eh? Na muingize Yesu kwenye hiyo familia. Lakini mnapo ignore tu, mnasema kwamba tumeachana nayo hiyo na mja break, bado yalipandwa pale, lazima yakuwe break spiritually.
Yes.
Kama yatakuwa broken spiritually, yatawasumbua tu katika maisha yenu. Na hapo unakuta generation, unakuta sasa hapo kumeingia roho ya kifafa, eh?
Generation after generation.
Kumeingia roho ya nini hii ingine, hii ni ya nini? Unakuta kwenye familia tu unakuta kuna mtu au familia hii ni asthmatic, babu yake alikuwa na asthma, baba yake amekuwa na asthma. Kwenye familia kunazaliwa watu wengi wako na nini? Asthma. Generation altars. So ni altars ambazo zinafaa zibrekiwe.
But sasa kwa hii kifafa kuna ile unarushiwa, inatoka kwa huyu inaenda kwa huyu.
Yeah. Sasa hizo ni altars. Generation altars. Natoka kwa huyu, inakuja kwa huyu, inakuja kwa huyu, kwa familia hivyo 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 tu.
Ni mbinu gani wanatumia ndio itoke kwako irudi kwangu ama itoke kwa yule iende kwa yule? Kuna vitu wanafanya ukipita, ukikula ama what happens?
Sasa katika familia, unajua katika familia unasema kuna ile anasema kwamba ni kuna zile nitonga ni limitation altars, ya kwamba sasa wewe kama utataka kuinuka zaidi ya hapo, Utarushiwa roho ya kifafa usiinuke. Unakuta kwamba familia yetu hatujengange nyumba za mawe. Familia yetu ni nyumba za matope. Familia yetu ni nyumba ya nya. So ukijaribu kidogo, wewe unataka kujenga nyumba ya mawe na familia yenu yote nyumba ni za nyasi, kifafa itakupata. Bas sasa usiendelee zaidi.
Ni chuki tu na yeah, sure.
Kuna hiyo roho ya limitation. Unakuta kwenye familia zetu hatujenge.